Matukio Daima, kipindi Maswali Magumu. Leo tupo kata ya Sao Hill iliyopo halmashauri ya mji Mafinga. Hii halmashauri inaongozwa na mkurugenzi Sada Mwaruka, lakini pia mwenyekiti wake wa halmashauri ni Bwana Charles Makoga. Lakini leo kwenye kata hii ya Sao Hill inayozungukwa na msitu wa taifa, msitu wa Sao Hill ambao upo wilayani Mufindi, ni msitu ambao kiukweli unawaingizia rasilimali kubwa sana. Lakini diwani wa kata hii ambaye nitakwenda kuzungumza naye Bwana Dennis Valence Kutemile, tutapata kuweza kuzungumza naye mengi. Mimi naitwa Francis Godwin, mpiga picha yangu Ima Kiamba. Na karibu sana mheshimiwa.
Asante sana ndugu mwandishi wa habari. Ninaitwa Dennis Valence Kutemile, diwani wa kata ya Sao Hill, halmashauri ya mji wa Mafinga, ambayo kata hiyo inazungukwa na msitu wa Sao Hill kama ambavyo mwandishi wa habari amesema. Na msitu huu umekuwa ni manufaa si kwa kata tu, wala si kwa halmashauri tu, wala sio wilaya tu, wala mkoa tu, bali ni kwa nchi nzima, na mazao ya misitu yanayopatikana yananufaisha hata nje ya nchi. Kwa hiyo tutapata kusikia mambo machache kati ya mengi ambayo yamefanyika katika awamu hii ya tano, yani 2015 kwenda 2020. Katika awamu ya tano tunapozungumza maendeleo, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya na uzima, maana ni kwa neema yake tupo hapa. Lakini pili, tumshukuru rais wetu jembe la ukweli, ambaye ametufanya leo tusingeongea hata na waandishi wa habari kama wangekuwa kama marais wa nchi zingine. Lakini Mheshimiwa John Pombe Magufuli kweli ni mzalendo, ametufikisha hapa tulipo. Kata ya Sao Hill ina mitaa mitano. Mtaa wa kwanza unaitwa Ihefu ambao uko katikati ya hifadhi ya misitu ya TFS. Lakini pia kuna mtaa unaitwa Ibikititu, kuna mtaa unaitwa Mkanzaule na kuna mtaa unaitwa Welu na hatimaye kuna mtaa unaitwa Mtula. Kata hii ya Sao Hill tumeweza kufanya mengi. Wakati tunaingia 2015 vitu vingi vilikuwa viko chini sana, lakini tunashukuru awamu ya tano kwanza kabisa imetuwezesha kutupandishia barabara kutoka udongo kwenda kuwa ya changalawe, na barabara yetu kuu ina kilomita 18, lakini yote imelimwa zaidi ya mara mbili, lakini juzi juzi tumeilima mara ya tatu. Kwa hiyo ni kazi nzuri zinafanyika, lakini serikali ilituwezesha kwa sababu mara ya kwanza tupa milioni 57, mara ya pili wakati wamepatikana wakala wa barabara vijijini na mijini walitumia milioni 357 kutengeneza kilomita 18. Kwa hiyo unakuta barabara hii imekuwa inahudumiwa. Huko nyuma mimi tangia ni miaka mingi, kwa sababu ni ya mkolo, nilikuwa sijaona imelimwa, lakini temu hii imelimwa mara tatu mfululizo na juzi tu mara nne tumefukia fukia mashimo. Sasa niende kwenye miradi. Ndugu mtazamaji, miradi mingi imefanyika kama nilivyoanza barabara, lakini pia tumemalizia kujenga zahanati ipo Sao Hill pale, zahanati nzuri ina vyumba 8 imeshaisha, na sasa tuko kwenye mchakato wa kuweza kuifungua. Kinachokwamisha ni maji, na tumefanya mawasiliano na watu wa Water for Africa ili waweze kutusaidia tupate maji, maana huwezi kufanya huduma bila maji. Lakini jambo lingine la pili, na kwenye zahanati hiyo muda mrefu watu wa Sao Hill ambao ni Ibikititu na Mkanzaule walikuwa hawana, lakini sasa hivi wamepata. Lakini hapo hapo Sao Hill tumejenga madarasa mawili ambayo yamekamilika. Serikali imetupa milioni 25 na sisi tulikuwa tumeshaanza, tumefika level ya lenta, level ya kupaua, tulikuwa na mbao tayari. Serikali imetupa ni darasa la kisasa kama yalivyo madarasa mengine ambao kila kitu cha kisasa kimo na madawati mazuri na watoto wanaenjoy. Kwa kweli ameongezea hamasa hata watoto kuona kwamba nao wananufaika kwenye mgao wa nchi. Pia tuna darasa tumelijenga Mtula, darasa moja na ofisi tayari tumeshakamilisha, na kabisa kabisa mwaka jana watoto wamefanyia mitihani. Darasa zuri, na hilo limefadhiliwa na halmashauri tu pamoja na wakazi wa Mtula na Welu. Lakini pia tumeweza kufanya mambo mengine mengi ya kutosha kabisa kabisa. Tuna ujenzi wa sekondari, na mimi leo nazungumzia miradi mikubwa mikubwa tu. Tuna ujenzi wa sekondari ya kata. Baada ya halmashauri kuzaliwa, kata Sao Hill ilikuwa inatumia shule ya sekondari ya Changalawe ambapo mpaka sasa watoto wanasoma, lakini hapo nyuma palikuwa hapana shule katika kata ya Sao Hill. Lakini tunategemea mwakani tutafungua. Tumekuwa tunashirikiana na halmashauri vizuri kabisa.
Mwakani tutaanza. Tunapozungumza tumeshajenga madarasa matatu, tumeshapaua, tumepiga bati na tumeshapiga riprafu vyumba viwili, bado chumba kimoja, lakini hicho chumba kimoja ukutani tumemaliza. Tunasubiri tu tuendelee kukusanya pesa tumalizie. Lakini juzi juzi tumechimba msingi mwingine wa vyumba vinne ambavyo kimoja kitakuwa ni ofisi kwa ajili ya kuweza kuongeza ufanisi. Na hili eneo, ndugu mtangazaji, wadau walijitolea, mna miti mna nini. Okay, tunashukuru halmashauri kushirikiana na mkurugenzi pamoja na mwenyekiti wa halmashauri, wale wadau angalau wameweza kupewa kurudishiwa gharama za miti, lakini eneo wametoa free kabisa kwa jinsi wanavyomuelewa diwani wa kata Sao Hill, walivyoongea wakakubaliana, na baada ya kukubaliana eneo wakalitoa kabisa free na kwa moyo mweupe. Na ninapozungumza taratibu zote zilizofanyika, eneo liko chini ya kata. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri, na tunategemea mwezi wa kwanza kama nilivyosema liweze kuanza ili watoto wasitoke mbali. Watoto wanatoka zaidi ya kilomita 19 mpaka 20 kwenda Changalawe, lakini tutakuwa tumekomesha. Lakini shule hii kadri tunavyokwenda mambo yatakavyokaa vizuri, na serikali hii awamu ya tano ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli itakuwa ni shule bora sana katika halmashauri ya mji wa Mafinga, na itakuwa na mchanganyiko. Itakuwa ni shule ya kawaida ya wakazi wa kata, lakini upande mwingine, kwa sababu eneo ni kubwa, tutakuwa na wale watoto ambao ni maalum, wamefaulu faulu wa hali ya juu, lakini wamekosa kuchaguliwa shule za vipaji au nini, basi tutaweza kuwaweka hapo. Kwa hiyo nikwambie tu kwamba kata ya Sao Hill tunafanya vizuri sana. Lakini niende miradi mingine ambayo tumefanya kwa miaka mitano. Pale shule pale Mtula tulikuwa tuna nyumba za walimu zote zilikuwa mbovu. Ziko nyumba 7, angalau nyumba 6 tumezikarabati na walimu wanakaa. Tumeingiza umeme awamu ya tano. Sao Hill ni kilomita 10 na kutoka Changalawe mpaka Sao Hill ni kilomita 6, kilomita 5. Lakini wananchi wa Sao Hill, Mtula na mitaa hiyo yote mitano niliyotaja walikuwa hawana kabisa umeme. Lakini awamu ya tano ya sikivu umeme angalau umefika kwa asilimia hata kama ndogo, lakini tunashukuru. Mimi naona ni jambo kubwa. Tunaamini tutapata tena kwa sababu tumeshafanya mchakato, tumeshaandika majina, yataenda TANESCO. Watu wote waliokosa ni wengi, lakini angalau ukitaka hata kunyoa ndevu tu unapata saluni hapo hapo kila sehemu. Lakini huko nyuma hata kuchomelea, ukitaka kuchomelea peda ya baskeli, unajua kule ni mji lakini kulikuwa kijijini mpaka uje mjini. Lakini sasa hivi umeme upo, vijana wanafanya shughuli za pikipiki na ujasiriamali mbalimbali. Kwa hiyo tunamshukuru sana Rais wa awamu ya tano kuweza kutusaidia, tumepata umeme na mambo yanakwenda vizuri kabisa, watu wanafurahia. Tunachoomba tu kwamba awamu inayofuata ya REA basi waweze kufikiriwa na hao waliobaki ili waweze kunufaika, na watu wanafanya vitu vya kisasa kabisa. Lakini ndugu mwandishi wa habari, pia kule Sao Hill kulikuwa na majiko yamebomoka, tumeweza kuyakarabati. Kwa hiyo tunaendelea vizuri kufanya mambo yaweze kukaa vizuri kabisa katika kata yetu ya Sao Hill. Sambamba na hilo, niseme tu ndugu mwandishi wa habari, tuna umwagiliaji mkubwa ambao unaongoza halmashauri ya mji wa Mafinga, na pengine ndio kwenye halmashauri ya mji wa Mafinga mahindi yote mnaokula mkija Mafinga yanatoka 90% katika kata ya Sao Hill, hususani kwenye mradi mkubwa wa umwagiliaji. Na serikali imekuwa inafadhili kabisa kabisa, vimejengwa vibanio, imeendelea kujengwa miundombinu, na bado serikali inafikiria kufanya miundombinu zaidi ili kilimo hiki kiwe endelevu na kitoe sio mahindi tu, kitoe mazao mbalimbali pamoja na mboga mboga, ili kwamba watu waendelee kupata vitamini C.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.